Sikiliza nikwambie, akamsemesha. Alipomsemesha wote wakashangaa, wanaona yule kijana anaanza kuzungumza. Alipokuwa anazungumza wote wakashangaa, yani kila mtu haelewi vizuri, anajaribu kupangusa macho ili aone, pengine anajaribu kusaidia hata na masikio aweze kusikia vizuri, haelewi. Mtoto anatamka, anaongea, haelewi vizuri kwamba hivi ni binadamu au naona mzimu. Huu ni mzimu wa aina gani? Mbona sielewi? Je, hatukuwa tumehakikisha kwamba amekufa? Kweli walikuwa wamehakikisha, lakini hakuna aliyekuwa na uwezo wa kujua, maana Yesu akifanya mambo hakuna anayeweza kujua. Muujiza wa Yesu ni wa ajabu, unachanganya akili za binadamu.
Kama unanielewa punga mkono, chapie Yesu makofi mazuri. Chapie Yesu makofi mazuri.
Amen. Sikiliza, baada ya kijana kuinuka, baada ya kutafakari, hawajaelewa,
Mwisho waliishia kuimba. Wakakusanyana, kijiji chote kikaja hapo, watu wakashangaa, wanaona kijana anatembea, wakashangaa, habari zikaenda naini. Walipokuwa wamepata hiyo habari, walianza kuimba, walianza kushangilia. Sikiliza nikwambie,
badala ya kilio furaha ikaingia, badala ya machozi ya uchungu wakawa na machozi ya furaha. Naomba nikwambie, umeteseka muda mrefu, umehangaika muda mrefu, machozi uliolia, Yesu jioni ya leo anasema usilie, maana anakujua mateso ulionayo anakwenda kuyafuta. Machozi yako yanafutwa jioni ya leo. Anakutendea jambo ambalo hata watu wote wanaokuzunguka wakashangaa. Sikiliza, wale watu wakaanza kuimba, wakaimba, wakashangilia, wakasema nabii mkubwa
amefika huku kwetu.
Nabii, haleluya, haleluya, nabii wa ajabu
amefika huku kwetu. Ameangalia mateso ya watu. Naomba nikutie moyo mama,
mateso ulio nayo, nabii mkubwa aitwaye Yesu yupo kwenye viwanja hivi, anakuangalia, anataka kuona imani yako, anayaona machozi yako. Hata kama umelia siku nyingi, yeye yuko tayari kufuta hayo machozi kwa muda mchache. Jioni ya leo, fungua moyo wako, Bwana anayafuta hayo machozi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Yesu ni rafiki yangu,